Yes, ni Harmonize Konde Boy Mjeshi, the CEO mwenyewe wa record label ya Konde Gang Music Worldwide, anakwambia nitaubeba. Jamaa mjanja sana huyu. Tulisikia maneno maneno, mara leave me alone, mara kimeenda hivi kimeenda vile, sijui bara niache usiniguse. Kumbe yote hiyo ni attention kwa ajili ya kuweza kuachia madude ambayo aliweza kuyaachia wiki hii hapa, na sasa hivi maisha mengine yanaendelea. Jamaa ameshadondoka pande za Malawi. Karibu sana katika hashtag News Freestyle, sehemu pekee ambayo tutakuelimisha, tutakuburudisha katika ule uga wa kiburudani zaidi na zaidi. Nice sauti na nasi, that is my code, twenzetu pamoja kwa umoja zaidi. Mtaani kila kona ukipita sasa hivi utasikia eti siku hizi vipi, mbona sikusikii tena, sikusikii ukilia, sikusikii ukisema, nipo bize na buu jamani, nimeshasema, nipo bize na baby na msalaba wake nitaubeba, nitaubeba, nitaubeba na nitafika nao kiume. Nimeamua kumdondosha Harmonize katika masikio pamoja na macho yenu kwa kile ambacho anakifanya zaidi katika muziki wake, kwa sababu jamaa sasa hivi ameamua kutanua mbawa, ameamua kufanya kazi baada ya kazi, chupa baada ya chupa. He, noma sana mpaka Haji Manara, mhamasishaji wa Yanga, ameamua kumvulia kofia, ameamua kumpigia saluti. Bana, kijana sasa hivi taa nyekundu. Hapo katika mtandao wa YouTube ameendelea kugaragaza pamoja na different TV and radio stations na zile platform kwa ajili ya kuuza muziki. Katika mtandao wa YouTube nitaubeba akishika namba moja kama bendera ikiwa na views milioni 3.6, lakini goma la Ameloa ambalo kuna mdada fulani aliloaloa sana kule ndani, Harmonize alimloanisha sana, shughuli ilikuwa ni pevu kweli kweli, ikiwa imeshagonga watazamaji milioni 2.4. Ngoma ambazo alitoa dabo siku ya Ijumaa ile ilikuwa ni Attention, ni ngoma ya Leave Me Alone ikiwa ni video ya mashairi pamoja na Fire aliyoshirikiana na Mr. Boo ikiwa pia ni video ya mashairi. Harmonize bana, kijana sasa hivi ameamua kulivalia njuga hili swala. Barnaba na Marioo kichupa na chenyewe tayari kishatoka, kinaendelea kufanya vizuri huko. Wanaofuatia fuatia huko ni kina Madogo Mabantu hawa pamoja na Lady Jaydee na Ramadi Suluhu, na lenyewe linaendelea kugonga views katika mtandao wa YouTube. Hii ngoma ya Fire nilikuwa nikiitazama wakati anaiachia, ndani ya dakika 7 pekee ilikuwa imeshagonga views 3500 ikiwa na zaidi ya comment 270. Hiyo ni kutoka kwa msanii Harmonize ambaye sasa hivi anazunguka huko ulimwenguni kwa ajili ya mashow, mara kaenda hivi, kaenda Uholanzi, sijui kaenda Arusha, mara sasa hivi tunasikia yupo Malawi. Siku ya Alhamisi King Kiba mfalme wa Kariakoo akiachia ngoma mbili, Tile pamoja na Asali. Siku ya Ijumaa bana, mwanadada binti la Kikojani Zuchu akaweza kupandishia habari juu akiachia Love pamoja na Adekunle Gold, Chupa pamoja na Audio at the same time. Mapema wiki hii hapa bodi ya filamu Tanzania iliita mkutano na waandishi wa habari kutaka kuelezea namna ambavyo wamejiandaa kwenye tuzo za filamu Tanzania kwa mwaka huu hapa 2022, na katibu mkuu wa bodi ya filamu Tanzania Kiago Kilonzo alitoka mbele ya waandishi na kuzungumza, akasema kwamba zoezi la kusubmit kazi limefunguliwa rasmi kuanzia tarehe 29. So wasanii ambao wamefanya kazi zao kuanzia Januari mosi 2021 mpaka mwisho wa mwezi wa saba, yani mwezi Julai 2022, wana uwezo wa kusubmit kazi zao.
Leo tumeuanzisha mwendo au tumefungua zoezi la kuingia katika msimu wa pili wa tuzo za filamu. Tunafahamu sote kwamba msimu wa kwanza ulifanyika mwaka jana 2021 ambapo ulihitimishwa jijini Mbeya. Kwa hiyo sasa huu ni msimu wa pili na leo ndio tumeuanzisha mwendo. Uzinduzi rasmi utafanyika. Wengi wamekuwa wanachanganya, wanadhani kwamba leo ndio uzinduzi. Leo sio uzinduzi. Leo tumeuanzisha mwendo, tunafungua msimu wa pili.
Unaweza kusema ni rasmi sasa, mwanamuziki Ben Pol na mkewe Anerlisa Muigai wameachana, na hiyo ni kufuatia talaka iliyotolewa mahakamani Septemba 30, 2022, ambapo wakili Jabiri Hamza aliyehusika katika mchakato wa talaka amethibitisha hilo pamoja na wenyewe. Ben Pizze amethibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, na bibie Anerlisa ameandika kwa kimombo official free.
I will not be fair to not give a shout out to these two advocates who worked tirelessly to make sure that the divorce was done quickly and not wait for years. Hamza Jabir and Hosea Chamba, thank you for your work and for doing everything as requested. Avis Legal. Basi uwe na siku njema. Waweza kunigusa kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia Nice Sauti na Nasi, ni follow, nitakufollow back kuonyesha maupendo zaidi.